Mkurugenzi, sisi tumekuja hapa kwa azma mbili muhimu. La kwanza, sote tunaelewa kwamba tuko katika sherehe na shamra shamra za kusherehekea miaka 60 ya Muungano. Kwa hivyo tumekaa tumeona kwamba katika sherehe hii ya kusherehekea miaka 60 ya Muungano tumeweka kipaumbele kuja kuonana na wazee wetu, na ndio maana tuko hapa kuja kuonana nyinyi. Tulianza ziara yetu toka jana, lakini leo tunaendeleza ziara zetu ya kuonana na nyinyi wazee. Sisi kwanza tunaipongeza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa kweli amewapa wazee kipaumbele na umuhimu mkubwa katika nafasi zao, hasa walivyotumikia nchi yetu hapa Zanzibar. Kwa hivyo sisi tumeonelea na sisi kama ndo wafanyakazi wa serikali tuwefuate, tuendeleze nyayo zile zile za viongozi wetu na serikali yetu. Hapa leo hatujaja kutoa hotuba, lakini tumekuja hapa kushirikiana na nyinyi, kuwa na furaha na nyinyi na kuzawadieni pia. Lakini mimi ningependelea kutoa wito wangu kwa jamii na wananchi kwamba tuendelee kuwaenzi na kuwatunza wazee wetu hapa Zanzibar. Hilo swala ni muhimu sana, na hasa mchango wao, moja kutulea sisi, ya pili kutuelimisha katika hulka na utamaduni ambayo tunaongozwa hapa Zanzibar, lakini la tatu waliokuwa mstari wa mbele katika kuendeleza nchi yetu hapa Zanzibar. Kwa hivyo kusema machache, nafikiri hapa kilichobaki sasa ni kupeni zawadi zenu na kuahidini kwamba hii leo haitakuwa ya mwanzo wala ya mwisho, lakini tutapanga kuja kuonana na nyinyi.
Lengo letu ni kuja kuwaona wazee wenzetu ambao kwa kweli wamefanya kazi kubwa mpaka sisi tunajivunia sasa hivi hapa. Bila wao tusingekuwa. Kwa sababu mnapotafuta uhuru lazima wengine wanasema wazungu sacrifice, ujitoe mhanga. Kuna wengine wajitoa mhanga wakapoteza maisha, lakini kuna wengine Mwenyezi Mungu kawaweka mpaka leo mpo hapa, na sisi ndio tumepata kujivuna. Bila nyinyi sasa hivi tusingekuwepo hapa. Tumeona bora tushirikiana nyinyi katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano, lakini tuwape chochote japo kisabuni. Tutakachowapa sisi ni mchango wa kati ya TANROADS na ZANROAD. Tuna ushirikiano mzuri sana tunaoendeleza. Bila shaka wazee wetu baada ya muungano, mnajua tulivyoungana, kuna baadhi ya Wazanzibari kama mawaziri kule, ukisikiliza ile historia anazungumza. Sasa hatutaki tuache, na sisi tunaendeleza. Na viongozi wetu wanasisitiza huu muungano uwepo. Taasisi zote zinazolingana lingana lazima ziwe na mashirikiano, na ndio haya tunaendeleza. Kwa hiyo sina mengi mkurugenzi, sisi tuombe tu kwamba tulicho nacho ambao tumejipanga upande wa TANROADS na ZANROAD warizike nacho japo kidogo.
Wa hapa Sebuleni ambao tumeweza kupata nafasi kuwaona leo. Tunashukuru pia viongozi wetu wa kutoka bara na visiwani, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Hussein Ali Mwinyi kwa kuona umuhimu wa kuwatunza wazee kama hivi, na sisi kupitia nyayo zao tumeona leo ni vizuri tuje tumwakilishe pia mtendaji mkuu wa TANROADS kutoka kule bara. Kupitia mashirikiano yetu na ZANROADS hapa Zanzibar, tukaona ni muhimu kuja kuwaona wazee kwa sababu wazee ndio baraka, wazee ndio hazina zetu, na hata kupitia sherehe zetu za muungano wao nadhani walikuwepo kabisa wakati muungano unaundwa, na wanajua zaidi umuhimu wa muungano, sababu kuungana ndo kunaleta baraka, kunaleta maendeleo hata katika familia zetu, kama tunapatana na tunafanya vizuri. Lakini kama hatupatani, hatushirikiani, mnaona kabisa nyumbani baraka zinakuwa hazipo. Hivyo tunaomba mashirikiano hayo, mzidi kutuombea wazee wetu, Nasi tuweze kufuata nyayo zenu, tukifikia katika hali hii tuzidi kuwa na mashirikiano. Tunawashukuru pia kwa ukaribisho pamoja na baridi. Hamjasema ngoja tukae ndani jamani, sisi ni baridi. Mmekuja, mmefurahi, mama wote baba wote wamefurahi, na hii ndio inaonesha ushirikiano na kujitoa, na sisi tuweze kupata huo moyo wa kuendelea kujitoa kama nyinyi mlivyotuonesha. Asanteni sana. Basi na sisi tutazidi kuja kama ambavyo wamezidi kusema, tuje sio mara ya kwanza, tuje na wengine tukawasisitize katika mashirikiano pia, muone umuhimu wa kwenda kuwaona wazee wa Sebuleni. Asanteni sana.
Kwanza kabisa tunawashukuru wenzetu wa ZANROAD na TANROAD kwa kushirikiana na serikali na kile kidogo alicho nacho wametuletea wazee wetu. Sasa ukitizama TANROAD, ZANROAD, manake unaonyesha picha halisi ya muungano wa nchi hii, watu wanavyoshirikiana si tu katika masuala ya kitaalamu, lakini hata katika masuala ya ustawi wa jamii. Kwa kweli tunawapongeza na shukrani pekee ziwafikie viongozi wetu wanaongoza hizo TANROAD walizoziteua na kuzitengeneza, Mama Samia Suluhu, halikadhalika na ZANROAD Mheshimiwa Hussein Mwinyi, na mashirikiano haya walivyotuahidi yataendelea kila kipindi. Kwa hilo tumeshukuru, na nitoe wito kwa taasisi nyingine, wenzetu hao wanapopata au waeke fungu maalum, tunaweza social cooperative responsibility, kifungu maalum cha kuweza kusaidia jamii kama hivi. Kwa kweli jamii nayo itahamasika kufuatia huduma zao, lakini vile vile wataona matunda ya serikali yao.
Watu wa TANROAD kuja kutuona sisi wazee maiti ya nje. Kizalamu anasema hivi, kifo kinoga mwana mdodo mkulu katula kaya, manake kifo kizuri kwa mtoto, lakini mkubwa akija akifa na mji unakufa. Samahani msema hivyo kwa sababu ndio kabila yangu. Na nashukuru kuja kutembea. Mimi nakupeni hongera. Mwenyezi Mungu akuoneni maradhi nyinyi. Mabibi na mabwana na wakurugenzi wa TANROAD wa Tanzania bara na Tanzania kisiwani, wote mkupeni baraka. Alikuwa na mke mmoja apate mke wa pili, alikuwa na mtoto apate mtoto, alikuwa na mume apate mume, alikuwa wake msikatae mitale, alikuwa na mke mmoja akiolewa mmoja asikasirike. Naomba na kuombeni dua mliokuja hapa. Mimi naomba dua inshallah Mwenyezi Mungu kwanza kuondolea matatizo, kwa sababu mmetoka mbali, mmetufuata sisi na sisi tuko hapa maskini ya Mungu, lakini inshallah sisi dua zetu na tukuombeni mabwana nyinyi na mabibi mliokuja hapa, Mwenyezi Mungu akuondolee matatizo. Na tuna changamoto nyingi za kazi, lakini zote nyinyi mfanye. Mzalama sema kitu kile cha kumgongo, maana turudisha nyuma maneno tu basi, ya tena wache, lakini kitu kile cha kumgongo. Mimi nakuombeni dua, na sisi wazee tuombe dua.